Okay, ni kutokea hapa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino ambapo leo kulikuwa kuna mechi ya fainali. Hii hapa ni Mbuzi Cup ambapo leo kilikuwa kinapigwa katika uwanja huu hapa, timu ya Nganza FC lakini pia na wakichuana na Sky Rangers ambapo mchezo umemalizika, Sky Rangers wameshinda mabao 2, lakini sintofahamu imetokea, wameshinda mabao 2-1. Sintofahamu imetokea hapa, washindi wa kwanza ambao ni Sky Rangers wanadai zawadi ya mbuzi ambao wameletwa hapa ni vitoto vya mbuzi, tofauti na vile ambavyo gharama walizozitumia kwenye mashindano haya, au sio bana? Kwa hiyo bado hawajafikia mwafaka, wanaendelea kujadili. Sintofahamu ni kubwa sana, wanadai wabadilishiwe mbuzi, aidha warudishiwe gharama za kuendwa mashindano haya toka mwanzo mpaka mwisho, au sio? Ngoja nikuache uone kitu ambacho kinaendelea hapa. Hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Allen Sniper, nyuma ya kamera ni MD Mtakatifu. Twende sawa. Shida ni nini?
Blaza, mbuzi watoto. Watuleteaje mbuzi watoto wakati mbuzi wakubwa hapo?
Kwani wakati mnaingia kwenye ligi mlionyeshwa mbuzi hao ama inakuwaje?
Mbuzi hatukuonyeshwa sample. Kwa sababu sisi tulivyofika pale tumedai mbuzi wawepo, wakadai mpira ukiisha mbuzi wataletwa. Mpira umeisha, mbuzi walioletwa ni mbuzi watoto ambao ni sisi washindi wa kwanza. Mshindi wa pili kapewa mbuzi ambaye ni mkubwa. Itakiwa wote tupewe mbuzi ambao ni sawa. Tumetoa hela, tumetumia gharama kubwa kupitia huu mchuano, lakini mbuzi ambao tumekutana nao ni mbuzi ambao hawaeleweki. Kwa hiyo hatuwezi tukawakubali. Tunachotaka, tunataka mbuzi wakubwa.
Okay, nimekusikia pia unasema kama hawabadilishi mbuzi wawape hela. Labda thamani ya shilingi ngapi itawafanye?
Hapa thamani itatufaa kama 200,000. Kwa sababu mbuzi hawa ni 30,000. Hatuwezi tukachukua mbuzi 30,000. Wakitupa 200,000 tunaweza tukaachia mbuzi na wakaendelea kufanya mambo yao mengine.
Haina noma. Wito wako kwa waandaji wa mashindano kama haya ili sintofahamu kama hizi zisitokee?
Ilitakiwa watuandae sisi. Sasa maandalizi yao yamekuwa tofauti na sisi. Yaani wamekuwa na makundi sana, ndio maana imefikia hatua na mtafaruko kama huu umetokea. Kwa sababu kama wao itakuwa wapange kuanzia mwanzo kwamba hapa tunavyoandaa mashindano, mwisho wa mashindano utakuwaje na hizi tunavyokabidhi kombe litakuwaje. Kombe lenyewe tumekabidhiwa kama tunakabidhiwa karanga.
Alikuwepo pale uwanjani nasikia. Mbuzi hawakuwepo pale wakati mnapiga game.
Hawakuwepo. Mtu anakabidhiwa kombe, mbuzi huyu hapa. Fulani fulani mbuzi huyu hapa. Hatuwezi tukawakubali hao mbuzi kama washindi wa kwanza. Tunachotaka ni mbuzi wabadilishwe au tupewe hela 200,000 na tutosha.
Kuja. Half time mimi nimewambia hivi, nimeuliza hivi, tulia. Half time mimi nimeuliza hivi. Jamani, sasa hii ni half time. Nimeuliza huyu huyu, nikamuuliza kombe liko wapi? Leta kombe hii half time ili tuone kombe. Vijana wao na morali. Wakasema kwamba msijali, kombe lipo, mbuzi wapo fresh. Ila mwanzo kabisa. Ndio maana mimi nakataa kwamba mbuzi hatuchukui. Mwanzo kabisa hawa hapa kwenye kikao kabla mashindano hayajaanza tumekaa, wametuita kikao, timu zote shiriki, viongozi wote tumeenda kwenye kikao. Nakumbuka kauli ya mara ya mwisho Chris na mkuu alisemaje? Jamani, tunaenda kwenye mashindano, tunaomba visije vitoto vya mbuzi. Wakasema ndio, tunaomba waje mbuzi wakubwa. Sawa. Sasa leo hii fainali tumechukua ubingwa, afu vinakuja vitoto vya mbuzi vya hivyo. Tumetumia gharama kubwa sana, afu tumetumia muda mrefu mwingi sana. Tunaacha kazi zetu, tunakuja kupambana, tunakuja kupambania mbuzi wa hivyo. Mbuzi wa hivyo tungenunua ngapi? Mbuzi ili kombe sisi hatuchukui, tunaomba waende watuchukulie mbuzi wengine au watawachukua wao, si hatujui. Si watupe kombe letu. Basi.
Hao mbuzi nyewe mnawataka lini?
Hao mbuzi leo si ndo finali? Leo ndo finali, tunaomba mbuzi wetu au tuandikie gharama zetu zote tulizotumia kwenye haya mashindano, waturudishie. Waende na mbuzi wao. Kwa nini walivyofika wamekuja na mbuzi, wamefika wanagawa mbuzi mkubwa, wamempa mshindi wa pili. Kwa tunataka mbuzi wakubwa, hatuchukui vitoto vidogo.
Mbuzi wakubwa leo wawili.
Mbuzi wakubwa wawili wote, wawili.
Kwa 50,000 hii hao mbuzi wawili 25,000 25.
Kwa hiyo mbuzi ni 50,000.
Hao mbuzi wadogo sana. Yaani kwa watu tukacheza ligi kwa mbuzi wadogo hivi. Yaani hao ni watoto hao mbuzi.
Kwa mjakubaliana na zawadi.
Kubaliana na hizi mbuzi kwa sababu hao mbuzi kwanza hata hawafai. Yaani kuangalia gharama ambazo zimetumika kwenye kuchukua wachezaji nini kuwalipa, na maana imetumia gharama kubwa. Kwa hao mbuzi ni watoto wadogo sana hao. Kwa hiyo ingekuwa hata mbuzi Ambaye kidogo anaonekana sio tunacheza kwa mbuzi hawa. Hii inauma sana.
Kwa sasa nini kinaendelea hapa?
Hata tunachoendelea tulikuwa tu hapa tu wanamfuata jamaa atoe kombe ambalo liahidi na mbuzi alionekana amtoe nani aonekane kwamba mbuzi bana, mbuzi ni wa hivi ni wa hivi. Kwa sababu mbuzi alionekana kabla ya ligi hakuwa hawa, unaona? Ndio maana unaona mpaka sasa hivi analeta huo ugomvi. Kwa hiyo tunahitaji tuone kombe ambalo tuliona awali. Tuone mbuzi ambaye tulimuona kile kipindi.
Kwa wamebadilishwa.
Wamebadilishwa. Mbuzi sio hao ambao tulikuwa tunadhania.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.